Daktari Slaa atoa kauli sikujua watu wapo gerezani na hawajahukumiwa. Daktari Willibrod Slaa akiongea kwenye mkutano wa BAWACHA jijini Dar es Salaam ametoa kauli na kusema, na washukuru sana Watanzania wote waliokuja kunitembelea gerezani. Waliniletea salamu na hata nilipotoka walinifuata nyumbani kunipa pole. Na hongera, gereza limenifundisha. Namwambia Daktari Samia Suluhu Hassan akitaka nipeleke tena gerezani kwa sababu nina mengi ya kujifunza. Kwa kukaa gerezani nimejifunza Watanzania wanateseka sana. Mimi sikujua kuna watu wanakaa gerezani na hawajahukumiwa. Wanakaa miaka 10, 8, huu ni mtupu. Inafika mahali hatuna lugha nyingine kwa sababu wenzetu hawaelewi upole. Kwa hiyo no reform, no election. Ni maneno ya Daktari Willibrod Slaa akiongea kwenye mkutano wa BAWACHA jijini Dar es Salaam. Ametoa kauli na kusema, na washukuru sana Watanzania wote waliokuja kunitembelea gerezani. Waliniletea salamu na hata nilipotoka walinifuata nyumbani kunipa pole. Na hongera, gereza limenifundisha. Na namwambia tena Daktari Samia Suluhu Hassan akitaka nipeleke tena gerezani kwa sababu nina mengi ya kujifunza. Tundu Lissu atoa kauli hakuna mwanamke aliyekaa meza kuu Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu akiongea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyoandaliwa na BAWACHA jijini Dar es Salaam, Tundu Lissu ametoa kauli na kusema, nataka niwakwaze sisi wenyewe tukoje, ili jopo ambalo leo ulipo meza kuu ukiacha mie, baada ya leo hawatakaa meza kuu tena. Uongozi wetu wa chama wa juu ukoje? Kamati kuu yetu ikoje? Kwa sababu umuhimu wake kwenye uongozi wa kuu wa chama ni klabu ya vijana wa kiume. Naomba tuulizane viongozi wanachama wote tuliopo hapa, mara ya mwisho tuliona lini wanawake wakikaa meza kuu? Sikumbuki kama nimewahi kuona wanawake wakikaa meza kuu kwenye chama hiki. Tusionyeshe vidole kwa hawa ambao wameongoza nchi yetu kwa miaka yote. Hii ni vile vile tuonyeshane vidole na sisi wenyewe. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiongea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyoandaliwa na BAWACHA jijini Dar es Salaam. Tundu Lissu ametoa kauli na kusema, nataka niwakwaze sisi wenyewe tukoje, ili jopo ambalo leo ulipo meza kuu ukiacha mie, baada ya leo hawatakaa meza kuu tena. Uongozi wetu wa chama wa juu ukoje? Kamati kuu yetu ikoje? Kwa sababu ya umuhimu wake kwenye uongozi mkuu chama hiki, klabu ya vijana wa kiume tu. Naomba tuulizane viongozi na wanachama wote tuliopo hapa, mara ya mwisho tuliona lini wanawake wakikaa meza kuu? Hatimaye Poland inataka wanaume wote wazima waende jeshini. Serikali ya Poland imepanga kuwataka wanaume wote wazima nchini humo kushiriki mafunzo ya kijeshi ili kuimarisha ulinzi wa taifa hilo, ambapo waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema hatua hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa kuhakikisha Poland inakuwa na uwezo wa kisasa wa kujilinda dhidi ya vitisho vya nje. Wakati huo huo, Tusk ameongeza kusema kuwa Poland inapaswa kuwa na silaha za hali ya juu, ikiwemo uwezekano wa kumiliki nyuklia na silaha nyingine za kisasa zisizo za kawaida. Hili linakuja wakati ambapo nchi hiyo inaongeza bajeti yake ya ulinzi na kuimarisha mahusiano ya kijeshi na mataifa washiriki. Mabadiliko haya yanachochea hali ya usalama barani Ulaya, hasa mvutano unaoendelea kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi. Vile vile msimamo wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Urusi umeongeza wasiwasi wa Poland inayohofia kupungua kwa uungwaji mkono wa NATO katika ukanda huo. Aidha, serikali ya Poland inasisitiza kuwa kila mwananchi anapaswa kuwa tayari kulinda taifa lake, huku mafunzo haya yakitarajiwa kuwa ya lazima kwa wanaume wote wazima nchini Poland, ingawa hadi sasa bado haijafahamika ni lini hatua hii itaanza rasmi. Ni taarifa kutoka Poland. Hatimaye serikali ya Poland imepanga kuwataka wanaume wote wazima nchini humo kushiriki mafunzo ya kijeshi ili kuimarisha ulinzi wa taifa hilo, ambapo waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema hatua hiyo ni sehemu ya mikakati mpana wa kuhakikisha Poland inakuwa na uwezo wa kisasa wa kujilinda dhidi ya vitisho vya nje. Paul Makonda na wabunge wa Arusha wakutana mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo jijini Arusha kama mgeni rasmi katika siku ya wanawake duniani, ambapo kitaifa itaadhimishwa Arusha, ambapo miongoni mwa waliozungumza ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, ambaye amemhakikishia ushindi wa kura nyingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Paul Makonda ameendelea kusema kuwa Mheshimiwa Rais, huu ndio mkoa ambao kaka yangu Daktari Nchimbi atakuja kukuletea idadi ya kura nyingi zitakazopatikana kwenye uchaguzi. Haya nayasema kwa unyenyekevu mkubwa kwa sababu najua mkutano huu sio wa siasa, lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Rais utapata kura nyingi sana. Wabunge waliokaa mkoa wetu wape upande huu, naomba msimame, Mheshimiwa Rais awaone. Tena na mbunge mwenyekiti wa jimbo hapa yupo wapi Mheshimiwa Gambo? Kakaa wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua Mheshimiwa Gambo hapendi makubwa, itakuwa amekaa sehemu ya wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo jijini Arusha kama mgeni rasmi katika siku ya wanawake duniani, ambapo kitaifa itaadhimishwa Arusha, ambapo miongoni mwa waliozungumza ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, ambaye amemhakikishia ushindi wa kura nyingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Aiba eleni za bilioni 2 na kuzimeza tumboni. Mwanaume mmoja aitwaye Jonathan Lawrence Gida mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Florida nchini Marekani, anakabiliwa na mashtaka ya wizi baada ya kuiba vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania katika duka la Tifa Company Limited na kuamua kuvimeza ili kupoteza ushahidi. Polisi wa Florida nchini Marekani wanasema mtuhumiwa huyo alinaswa kupitia kamera za duka hilo akichukua vitu hivyo na kujaribu kutoroka nao, lakini mpango wake ulikwama baada ya maafisa usalama kuwahi kufika na kumkamata. Polisi walipomtaka atoe ushahidi wa vitu hivyo, alikanusha kuwa anavyo, lakini ripoti za kitabibu zinaeleza kuwa alihitajika kufanyia uchunguzi wa kimatibabu ili kubaini ukweli wa madai hayo, ambapo madaktari walifuata taratibu maalum zilizosaidia katika uchunguzi wa kesi hiyo. Mtuhumiwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya uwizi na kuharibu ushahidi, ambapo sasa mamlaka zinaendelea na uchunguzi ili kubaini kama ana uhusiano wa matukio mengine ya wizi wa vitu katika eneo hilo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye mwanaume mmoja aitwaye Jonathan Lawrence Gida mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Florida nchini Marekani, anakabiliwa na mashtaka ya wizi baada ya kuiba vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania katika duka la Tifa Company Limited na kuamua kuvimeza ili kupoteza ushahidi. Wafungwa chini ya miezi 6 watapiga kura uchaguzi wa mwaka 2025. Katibu wa Halmashauri Kuu NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amezungumzia mabadiliko mapya ya sheria kuhusu haki za wafungwa kupiga kura, ambapo amefafanua kuwa kwa sasa wafungwa wenye vifungo vya chini ya miezi 6 wataweza kushiriki katika uchaguzi wakiwa gerezani. Amos Makalla amesema lakini pia wasimamizi wa uchaguzi badala ya kuwa viongozi watakuwa maafisa waandamizi wa umma. Lakini mabadiliko yako mengi ni kwamba katika sheria hata wafungwa watapiga kura. Narudia, kama mlikuwa hamjui, ndiyo mabadiliko ya sheria. Wafungwa ambao kifungo chao hakizidi miezi 6 watapiga kura wakiwa magerezani. Hivyo ndivyo upande wa Zanzibar wanaita vyuo vya mafunzo, ndio magereza yenyewe na maabusu. Makalla ameendelea kusema kuwa hayo siku ya Alhamisi Machi mwaka 2025 wakati akizungumza na wananchi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano wa ndani uliofanyika kwenye uwanja wa Toto Tundu uliopo Segerea wilaya Ilala Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 5 mkoani Dar es Salaam. Aidha, CPA Amos Makalla ameeleza kuwa ni muhimu kwa wataalamu wa sheria kuwa na ufahamu wa mabadiliko haya ya kisheria, kwani bado kuna baadhi yao ambao hawaoni umuhimu wa haki hii mpya kwa wafungwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa halmashauri kuu NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi, Uenezi, Mafunzo CPA Amos Makalla amezungumzia mabadiliko mapya ya sheria kuhusu haki za wafungwa kupiga kura, ambapo amefafanua kuwa kwa sasa wafungwa wenye vifungo vya chini ya miezi 6 Wataweza kushiriki katika uchaguzi wakiwa gerezani.